Tuzalishe vyakula, edible oil. Tumeweka pesa kwa sekta ya sunflower, tumeweka pesa kwa sekta ya canola, tumeweka pesa kwa mambo ya soybean, tumeweka pesa kwa mambo ya palm oil, kwa sababu tunataka kuzalisha chakula yote Kenya. Mpango yetu ni kwamba in 5 years we want to reduce our food import bill by 50% from 500 billion to 250 billion. And in 10 years, we want to reduce it to zero. We must produce all the food we consume in Kenya. Kwa sababu that is how we become an independent country. We cannot claim independence if we cannot feed our people. Ama namna gani jameni? Mtu unaweza kusema wewe ni nchi huru kama chakula huwezi kulisha watu wa dunia yako? That cannot happen. Ndio mimi nataka niwaambie tafadhali, na hiyo ndio kazi lazima tupambane kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula ya kutosha Kenya. Ndio unajua mimi nimekuwa mgumu kwa wale watu wa masufuria kwa kichwa. Nimewaambia nyinyi watu ni ujinga. Kuweka sufuria kwa kichwa itapunguza gharama ya ugali kwa njia gani? Gharama ya unga itapungua ati kwa sababu mtu amevaa sufuria kwa kichwa? Sio ni ujinga ama namna gani? Si kwani unga inatoka kwa duka? Si unga inatoka kwa shambani? Na tusipoenda shambani tutaongeza chakula kwa dunia hii? So nataka tushirikiane namna hiyo, tuende mbele namna hiyo, tukiwa sote pamoja. Watu wa Nyahururu, nimeketi chini na